Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia imeanza uandikishaji wa wanafunzi wapya kwa mwaka wa masomo 2025. Skuli ipo Bububu. Masomo tunaofundisha kama vile hisabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta. Masomo tunaofundisha kwa ngazi ya baby class, KG1, KG2 na standard 1. Vile vile masomo yote yanasomeshwa kwa lugha ya Kiingereza isipokuwa somo la dini na somo la Kiswahili. Shule imetoa ofa bab kubwa. Masomo ya madrasa yatasomeshwa bure kabisa. Tena ondoa hofu, kwani chai na chakula cha mchana vitapatikana hapo hapo shuleni. Shule ina uwezo mkubwa wa kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaadili na kimaarifa zaidi. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Kwa maelezo zaidi ni 0777 00 33 00. Pilot Ashraf Mabodi tunasema kesho mwanzo wake leo. Nyote munakaribishwa.
Katika surati Yunus anasema huwa alladhi ja'ala ash-shamsa dhiyaa wal qamara nura wa qaddarahu manazila, mwezi akaukadiria vituo, litaalamu adada sinina wal hisab. Madhumuni ni hayo hayo, ma khalaqa Allahu dhalika illa bilhaqi, viumbe hivyo Mungu hakuviumba kwa ajili ya michezo, bali Allah ameviumba kudhihirisha ukweli wake na uwezo wake. Katika Suratul Qasas Allah anasema wa min ayatihi ja'ala lakumul laila wan nahar, amewafanyia usiku na mchana, litaskunu fihi, wakati wa usiku mpumzike, walitabtaghu min fadlihi, na wakati wa mchana mukatafute riziki, wala'allakum tashkurun. Anachokitaka kwenu Allah ni kushukuriwa kutokana na neema ambazo amewaneemesha subhanahu wa ta'ala. Tayib, litabtaghu fadlan min rabbikum walita'lamu adada sinina walhisab wa kulla shay'in fassalnahu tafsila. Wa kulla insanin, Allah tabaraka wa taala anasema kulla insanin, kulla tayib, wa kulla insanin, anasema subhanahu wa ta'ala, na kila mwanadamu, kila mwanadamu, mimi na wewe na wengineo, anasema alzamnahu ta'irahu fi unuqihi, kila mwanadamu anatembea na faili la matendo yake, amelibeba katika shingo yake. Kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi, ay anna al-insana, kwa ufupi mwanadamu, maruhunun, amewekwa rahani, biamalihi, kwa matendo yake. Yani kama vile unavyoazimishwa kitu ukaamua kuchukua kitu fulani kuweka rahani, maana yake kitu chako hicho huwezi kukipata mpaka siku utakayorejesha ile kitu ulichokichukua, ndio utapata rahani. Kwa hivyo wewe huwezi kuwa huru na adhabu ya moto isipokuwa matendo yako ndiyo yatakayoikomboa nafsi yako na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni wewe mwenyewe. Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi, ay anna al-insana marhunun bi'amalihi majziyun bihi, atalipwa. Wa amaluhu mulazimun lahu, matendo yake yamemganda. Luzuma alqiladati, kama vile unavyoona kile kinachovaliwa shingoni, sijui ndio kinaitwa kidani kile zamani, na wale wasanii wetu tunawaona wanavaa vidani, kumbe wakenda huko na wao wanageuka. Sai luzuma alqiladati, Ukiwaona hapa wajanja wao, kumbe wamejaza yale macheni, kumbe bwana mabibi wa watu. Ha.
Allahu akbar, mtihani mkubwa. Basi luzuma alqilada lilunuki, katika shingo, la yamfaku anhu abada. Anasema subhana, wa nukhriju lahu yauma alqiyamati kitaban yalqahu manshura. Allah anasema siku ya Kiyama, nudhihiru lahu, tutamdhihirishia, tutamtolea huyo mwanadamu fil akhirati kitaba a'malihi, daftari la matendo yake aliyoyafanya, maftuhan fihi hasanatihi, yakiwa yameweka wazi ndani ya daftari hilo mema yake, wasayiatihi, na mabaya yake. Fayara amalahu makshufan, ataziona amali zake ziko wazi. La yamliku ikhfaahu, hawezi kusema tafadhalini jamani, ilikuwa mimi siri yangu nilipokwenda huko Amerika, siku hiyo yatakuwa wazi. Subhanahu wa ta'ala anatusimulia hivyo, la yamliku ikhfaahu au itijhalahu, kujifanya kwamba hayajui, atayaona madhambi yake na matendo yake aliyoyafanya, alafu aambiwe iqraa kitabaka, soma mwenyewe, jumlisha matokeo yako. Kafaa binafsika lyauma alaika hasiba, inatosha nafsi yako wewe mwenyewe kujihisabu, jumlisha mwenyewe. Kule katika Suratul Qiyama Allah tabaraka wa taala anasema balil insanu ala nafsihi basira walau alqa maadhira, anajijua. Kwa hivyo ataambiwa mwenyewe iqraa kitabaka kafa binafsika lyauma alaika hasiba, ay iqraa kitaba amalika kafa an takuna alyawma shahidan, inatosha wewe mwenyewe uwe shahidi bima amilta, kwa yale uliyoyafanya. La tahtaju ila shahidin au hasibin, huna sababu ya kuhitajia shahidi wala mtu wa kuja kukujumlishia matokeo yako. Siku ya Kiyama katika surati Yasin, Mwenyezi Mungu anasema wanakhtimu ala afwahihim watukallimuna aidihim watashhadu arjuluhum bima kanu yaksibuna. Kwa hivyo tunatembea na mashahidi wetu. Ukiingia wanaita nyumba ndogo na mashahidi unaingia nao miguu yako. Elewa, siku hiyo mdomo hautakuwa na uwezo wa kuleta porojo, utazibwa. Itaambiwa mikono izungumze, itazungumza mpaka yule mtu mwenyewe aiulize, ehe, kwa nini mikono mnazungumza? Faida yake nini? Itajitetea mikono iseme, antaqana Allah alladhi antaka kulla shay'in. Hatukuwa na uwezo wa kuficha chochote kwa sababu Allah ametutamkisha. Kwa hivyo hayo unayoyafanya kama ni mabaya, ndugu yangu, siku ya Kiyama utakwenda kuumbuka, yauma tubla sarairu fama lahu min quwwatin wala nasir. Kuna siku hiyo hakuna siri na mtu hatokuwa na nguvu ya kuficha zile aibu zake, zitakuwa ziko wazi. Jistiri leo hapa, akakustiri Allah siku ya Kiyama. Tayib, iqraa kitabaka kafa binafsika alaika alyawma alaika hasiba. Allah anasema manihtada, yule atakayefata njia za kheri, akashikamana na funzo ya Mtume, akashikamana na Uislamu, fa innama yahtadi linafsi, aelewe faida itarudi kwake mwenyewe. Funga zako, swala zako, ibada zako, matokeo yatakuja kwako mwenyewe. Man ihtada fa innama yahtadi linafsihi wa man dhalla, na yule atakayeacha njia ya sawasawa akaelekea alikokutaka yeye, fa innama yudhillu alaiha, hakika si vingine huyo mtu huyo anapotea, na faida ya au hasara ya upotevu wake utarudi nafsi yake mwenyewe. Ay man ihtada fa thawabu ihtidaihi lahu wa man dhalla fa iqabu kufrihi wa dhalalihi alaiha, na mwenye kupotea ajue adhabu ya upotevu wake Itamsibu mwenyewe. Wala taziru waziratun wizra ukhra. Allah anasema hakuna atakayebeba mzigo wa mwenzake. Ay la yahmilu ahadun dhamba ahadin, hakuna atakayebeba dhambi za mwenzake. Kila mtu atabeba za kwake mwenyewe. Na hapa hata wale waliokuwa sio Waislamu, karibu kama tafsiri ya aya hii huwa wanaenda nayo sambamba. Wana nyimbo zao wanasema kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe, siku hiyo inakuja mbele za Bwana. Kwa hivyo yale maneno sasa wanakwenda nayo kinyume pale wanaposema ukimkubali Bwana basi dhambi zako zote kashakubebea. Alafu wanarudi wanasema kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe, siku hiyo inakuja. Lakini uhalisia na ukweli kwamba wala taziru waziratun wizra ukhra, Mungu anaahidi hivyo na hivyo ndivyo ilivyo. Ay la yahmilu ahadun dhamba ahadin wala yajni janin illa ala nafsihi, hachumi mchumaji madhambi, aelewe anachuma kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe. Katika Suratul Fatir kuna maneno ya Mwenyezi Mungu yanasema, huyu mwenye miji dhambi, wa in tad'u muthqalatun, hata kama ataomba msaada huyo aliyotopewa na miji dhambi, ila himliha, jamani nisaidieni, nisaidieni, la yuhmalu minhu shay'un, hapunguziwi chochote, huo mzigo utakuwa ni wake mwenyewe, vovote itabidi afike nao katika uwanja wa hisabu. Anasema hivyo subhanahu wa ta'ala kwamba mtu ajitafakari, ajitathmini, alafu asikwambie mtu fanya jambo fulani la maaswi, dhambi, kama kuna dhambi nitabeba mimi. Muongo huyo, huyo ni muongo. Madhambi utayabeba mwenyewe, hata kama na yeye atapata dhambi za kukwambia fanya jambo fulani la maaswi, lakini uelewe dhambi zako za kufanya zitakuwa zako mwenyewe. Huwezi kwenda kusema nilifanya kwa sababu fulani bosi wangu aliniamrisha. Mungu anasema wala yahmilunna athqalahum, watu watabeba miji dhambi yao wenyewe. Wa athqalan, watabeba na madhambi mengine ya kuwaamrisha watu kufanya mabaya. Maa athqalihim, pamoja na ile midhambi yao ya asili. Elewa kwamba hakuna atakayebeba madhambi yako, zigo lako mwenyewe. Tunakwenda pamoja. Tayib, Allah tabaraka wa taala anasema wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula. Anasema sisi tumejiwekea kaida, hatuwaadhibu watu wa taifa lolote mpaka kwanza tuwapelekee mtume. Hatta nab'atha rasula, ay wama kunna muadhibina ahadan min alkhalqi hatta nab'atha lahumur rusula mudhakirina, wa kuwakumbusha, wa mundhirina, na kuwahofisha. Fatakumu alaihimul hujja, ili ipate kusimama hoja kuwa pale wanapoadhibiwa. Hata wakisema kwa nini tunaadhibiwa, watajibiwa muliletewa mitume. Yasini wal Qur'anil Hakim, litundhira Yasini wal Qur'anil Hakim innaka ala siratin mustaqim. Alafu litundhira qauman ma undhira abauhum fahum ghafilun. Tumekupeleka wewe Muhammad, tukakupa na kitabu Muhammad, kwa madhumuni ukawahofishe watu Watu ambao hawakupatapo kupelekewa mkhofishaji wazazi wao, na kwa sababu hiyo wao habari ya dini hawanayo. Kwa hivyo kabla ya kuwaadhibu Mungu aliwapelekea mtume. Wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula. Mwenyezi Mungu anasema hivyo, wa idha aradna an nuhlika alqura, wa idha aradna, Allah anasema tukitaka, aradna tukitaka, an nuhlika qaryatan, kuangamiza nchi au mji au taifa lolote, amarna mutrafiha, huwasalitisha wale wenye neema wale Mungu aliyowapa uwezo wa mali, Mungu aliyowapa uwezo wa madaraka, fafasaku fiha, wakafanya fisak katika hiyo nchi, dhulma. Wenye madaraka wakatumia madaraka yao vibaya, wenye mali wakatumia mali zao isivyofaa. Fahaqa alaiha alqaulu, mpaka likathibiti juu lao tamko la adhabu. Fadammarnaha tadmira, hatimaye huo mji tukauangamiza. Insha Allah, pamoja ni kwamba mahala penyewe pagumu, tusimame hapo. Waman wakam ahlakna minal quruni, kuna miji mingi tumeiangamiza. Min baadi Nuhin, ilikuja baada ya Nuhu. Wakafa birabbika, anatosha Mola wako, bidhunubi ibadihi, kwa makosa wanayoyafanya waja wake, khabiran basira, kuwa anayajua na anayaona. Yeye Mola wako anatosha kabisa kuyajua na anatosha kujua nini wanachostahiki kulipwa. Man kana yuridu alajilata, yule anayetaka kwa matendo yake anayoyafanya alipwe hapa hapa duniani. Anaswali ili apate kuonekana anaswali, anakwenda kuhiji ili akirudi aitwe kwanza alhaji alhohoho. Shafahamu kuna watu wanataka kwenda kuhiji ili akienda katika semina fulani itangulie yeye na yeye alhaji. Sio anakwenda alhaji kwa maana ya kwenda kweli kwenye alhaji, kwa sababu alhaji hafanyi yale anayoyafanya huyo alhaji huyo. Umefahamu eh? Sasa haya akina alhohoho akina alhahehe, huo alhaji huo feki. Mungu anasema man kana yuridu alajilata, mwenye kutaka kwa hija zake, swala zake, zaka zake na kadhalika, alipo hapa hapa duniani, ajalna lahu fiha, tunamlipa hapa hapa duniani, anapata hilo jina. Shafahamu eh? Na usipomwita jina hilo kumtanguliza alhaji ugomvi, unijui mimi nishakwenda kuhiji, unaniita jina langu lile lile, mimi alhaji bwana. Umeona eh? Yani yeye anadhani ile kuitwa alhaji ndo malipo ya hija. Mtume anasema alhajjul mabruru laisa lahu jazau illa aljanna, ndo malipo yake, sio kuitwa alhaji. Kama kuitwa alhaji ni fahari, si unaswali kila siku, mbona uitwe almusalli? Almusalli unaitwa alhaji ndio iwe nini? Umefahamu eh? Tena ikiwezekana mwambie mtu nite jina langu, usinite alhaji. Mimi sikwenda kubadilisha jina. Man kana yuridu alajilata ajjalna lahu fiha ma nashau, kwa kiasi tunachotaka sisi, liman nuridu, tena kwa tunayemtaka sisi. Thumma ja'alna lahu jahannam, kwa kuwa amefanya ibada kwa ajili ya dunia imuone, imsifu, imtangaze. Baada ya hapo kinachotokea kwake ni jahannamu, yaswilaha, ataingia madhmuman, hali ya kuwa ni mwenye lawama, tena madhura, mwenye kudhalilishwa duni kabisa, hata kama hapa duniani alikuwa mtu wa thamani gani. Waman arada al-akhirata, na anayefanya ibada, swala, zaka na kadhalika, anakusudia kutaka pepo, wasaalaha sa'yaha, alafu pepo ina njia zake ya kuitafuta, sio utamani tu kwa maneno eh. Waman arada al-akhirata wasaa laha sa'yaha, ziko njia ya kuitafuta pepo. Usitake pepo alafu unalala kama wanavyosema wale vijana, ungetaka pepo usingelala usiku.
Umefahamu eh? Wa ibadu rahmani alladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama. Wapenzi wa Mungu wakati wa usiku hawakoromi wote, hupumzika tu kidogo, alafu wakazungumza na Mola wao. Hao ndio ibadu rahmani. Na siku ya Kiyama atakapokuja kuwalipa waja wake, watu watauliza, mboni hawa wanakwenda peponi? Mungu atawaambia, kanu qalilan minal laili ma yahjaun, hawa walikuwa muda mchache usiku ndio wanalala, sio unakoroma tu alafu wataka pepo. We bwana we.
Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia imeanza uandikishaji wa wanafunzi wapya kwa mwaka wa masomo 2025. Skuli ipo Bububu. Masomo tunaofundisha kama vile hesabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta. Masomo tunaofundisha kwa ngazi ya baby class, KG1, KG2 na standard 1. Vile vile masomo yote yanasomeshwa kwa lugha ya Kiingereza isipokuwa somo la dini na somo la Kiswahili. Shule imetoa ofa bab kubwa. Masomo ya madrasa yatasomeshwa bure kabisa. Tena ondoa hofu, kwani chai na chakula cha mchana vitapatikana hapo hapo shuleni. Shule ina uwezo mkubwa wa kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaadili na kimaarifa zaidi. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Kwa maelezo zaidi ni 0777 003300. Pilot Ashraf Mabodi tunasema kesho mwanzo wake leo. Nyote munakaribishwa.